Kwanza huyu gubigubi huyu gubigubi ni jini likitumwa liende kwenye gugu shambani, ukaligusa tu hivi gugu, yaani unapongoa lile gugu, hata kama ni shamba la mpunga, unasikia kama huu kidole cha kwanza kama kinavutwa. Umeelewa eh? Subiana huwa anajitokeza haraka sana, wakisema yakiitwa majini yote njoo, Subiana ndio huwa anatangulia, anapenda utangulizi. Halo? Kwa sababu yeye si moto na si baridi, ni roho fulani hivi yenyewe ipo tu, kwamba tu mtu anataka msaada wa karibu. Ni roho ambayo ni la kwanza kabisa kutaka damu yoyote, iwe ya mbu, iwe ya chura, iwe ya nini, nataka damu ya haraka. Halo, haleluya. Mama, nikuondolee wasiwasi, sawa eh? Mtoto wako ana matatizo kama 6 yaliyoongozana, ila matatu ni ya kuisha kiroho, matatu nitakuelekeza wewe uyamalizeje kama mzazi wa kimwili. Makofi kwa Yesu. Matatu nitayamaliza hapa kiroho, ila matatu nitakwambia kama mzazi uyamalizeje. Huyu gubigubi huyu mwache kwanza. Kwanza mzungumzia Subiana. Subiana ana kiherehere, maana ni jini ambayo linapenda damu ya haraka, damu ya haraka. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua ni Subiana. Ukitenga chakula tu alikuwa anasogea, ukitenga chai yupo, ukitenga maji ya kuoga keshafika bafuni. Ni roho ya ilikuwa inawinda damu, na ndo maana wakati wa kujifungua hujaenda peke yako, umeenda na malaika amekusimamia na upanga wa moto. Damu yako ya uzazi angebatika kuilamba. Yaani wewe sasa hivi ungekuwa bado unakandwa maji, yani unauma mwili mzima, unaumwa, wewe ni mtu wa muda wote watu wamekuzingira. Hii si kifafa cha mimba, si mtu esi ameingia kuzaa, sijui amekaa, ni Subiana. Halo? Subiana. Na hiyo roho wa mama wengi wengi huwa inawasumbua. Kama kwenu kuna shehe, kuna imamu, hii vitu anajua. Makofi kwa Yesu, hii vitu anaelewa. Na ndo maana dalili ya kwanza ya mtu ambaye limemsogelea, unaweza kwenda hata kujisaidia haja kubwa, haja haitoki, kanatoka kadamu kadogo, kanatokea haja kubwa. Kwa sisi wa watu wa rohoni, najua huyu jamaa. Na wakati wa kutoka, ukiona lifukuza linatoka limesha kuingia, lazima pia utapike damu tone kama moja. Ndio nakwambia hivyo. Sasa wewe ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tumekunja, yani unapokuna hubiri madhabahuni au unaombea watu, hii ni vita. Hii ni vita. Yeye mwenyewe anataka nakameza, afu hakuna kumeza. Kama lina hapa. Ndio maana hata baada ya kujifungua nataka zile kuku za uzazi tuzigawane. Wakikuletea mbili, moja inakuja huku, nyingine unakula. Inakuja huku, nyingine unakula. Inakuja huku. Maana kwenye vita ya uzazi hakuwa peke yake. Nisikie makofi. Hakuwa peke yake. Sasa wewe au unadanganya watumishi wa Mungu? Haleluya. Maana ninyi mtoto ukishapata au kazi umeshapata au ajira umeshapata, wewe unabaki kustarehe. Sisi tunaendelea kupigana yale maroho. Kwa nini tuzuia tusimchukue mtoto wetu? Ndio maana tukiweka tu hivi, unaweka tu ubavu hivi, yale maroho uliyoyatoa kwa mtu, unashangaa umelala na mtu pembeni, anakusi una mwenzangu vipi? Nilikuwa napigana hapa nasubiana. Pole. Na maji anakuchukulia kunywa, kumbe umeanza, unajua kugugumia kwa muda mrefu, ilikuwa vita. Kuna wachungaji wengine siku hizi vinawazidi, wanapitia usingizini huko huko na wanyanyuki.
Mwingine wakishindwa kumzima usingizini wanamfata kanisani. Halo? Hapana. Kama ishivyo Bwana na jina lake ilivyo tukufu, nimesema hivi, mwanamke yeyote ataingia hapa kanisani ni mjamzito. Nikigundua anayekusumbua.